Sasa tunaanza patanisho rasmi ambapo ningependa kumpigia huyu ndugu, siko nimeweka namba yake hapa, kwa hivyo acha niweke namba yake kwanza.
Steve Mokaya.
Naitwa Mokaya, natoka Nyamira ama wapi?
Yes.
Ama mke wako anatoka Nyamira?
Mke ni anatoka Nyamira.
Kwa hivyo ningependa Bwana Mokaya uweze kushika simu yetu
Please enter your password. Follow.
ili tuone vile tunakusaidia.
Thank you.
Kwa hivyo Mokaya akiwa anatoka pande za no, anatoka Nyamira, ameandika hivyo.
Hello.
Mokaya, habari gani?
Nzuri sana.
Tumepata hii message yako ya patanisho. Hebu tueleze kwa ufupi what happened, nini ilitokea?
Vijana tu juzi juzi tu. Bibi yangu akatoka kwa nyumba akaniambia anapeleka watoto hospitali.
Oh, mlikuwa mnaishi pamoja, akakwambia anapeleka watoto hospitali. Watoto wangapi? Watoto wangapi Mokaya?
Wawili.
Watoto wawili, ehe. Alafu?
Kaniambia anapeleka hospitali, mmoja ako PP1 anasoma shule na mwingine ni mdogo tu. Sasa nikashindwa, mbona namwajisha shule? Akaniambia hapana, ni homa tu. Nikaambia tu wapeleke. Sasa kumbe alikuwa ananiplania ya kutoroka tu. Akaenda hivyo.
Akaenda hivyo.
Sasa kwenda kupiga simu, simu yake ilikuwa imepotea, ikakuwa off, lakini sasa alikuwa anatumia simu ya mamake akienda nyumbani. Sasa kwenda kupigia mamake simu nikapata iko off. Sasa ikabidi nikapigia sistake mkubwa, nikamwambia sistake amekuja nyumbani kwenyu, yeye ameoleka, sistake mkubwa ameoleka, anaishi Nairobi. Kaniambia acha confirm, wacha confirm. Kutokea siku ya baada wacha confirm. Siku yake siku ilifuatilia bado nikapigia mamake simu nikapata iko on. Sasa nikampigia akaniambia msichana ako kwa nyumba. Kumwenda kumwambia anipigie simu, akakataa kunipigia simu kabisa. Sasa nikasema wacha tu sasa, itabidi wacha ni confirm sio kama atarudi ama asirudi.
Okay, na huyu bibi yako ni nini ulikuwa umemfanyia? Kwa sababu hakuna vile anaweza panga njama ya kutoroka hivyo kama haukuwa umemfanyia chochote.
Bwana Gidi na Ghost, najua mimi sidanganyi kabisa.
Ukianza kusema hivyo najua unataka kunidanganya.
Mimi mkosea kabisa.
Ukianza kusema hivyo najua unataka kunidanganya.
Hapana.
Ulimfanyia nini?
Naongea tu ukweli wa mambo. Mimi si mkosea kabisa.
Hujawahi kumkosea?
Hapana, na mimi si muongo kabisa eti ni muonge, hapana.
Hujai mpiga?
Hapana, mimi si mpiga.
Unawajibika pale nyumbani? Unagharamia mahitaji yake? Hata unamnunulia hata nguo wakati anahitaji hata nguo?
Kila kitu mimi nagharamia.
Okay, na umelipa mahari?
Bado sijalipa mahari.
Bas, uende kawa hapo ndio kuna shida pia. Kama hujai mpiga, unawajibika pale nyumbani, wewe si mhanyaji. Hapo kwa uhanyaji mbona umecheka? Wewe ni mhanyaji?
Hapana, hapana Gidi.
Mokaya, nimesikia vile umecheka. We uko na mpango wa kando.
Hapana, najua ni vile tu unajua ni vile tu umeniambia jina mahali nikacheka tu hivyo kidogo.
Unajua najaribu kuangalia uende kawa ni nini inaendelea hapa, kwa sababu kama wewe si
Hapana, hata tu ukimuulizia tu yeye jua akichukua simu tu utamuulizia akwambie. Yeye mwenyewe atakwambia tu.
Unajua ukweli itajitokeza tu.
Kama akichukua simu ni sawa.
Kama
Kama akichukua simu ni sawa, najua atasikia hivyo asime simu tena.
Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka na mama yake anasemaje? Ukiongea na mama yake, mama yake anasemaje?
Juzi tu niliongea na mamake, mamake akaniambia eti sasa hataki kuja, sasa sijui ni shida gani. Nikashindwa yeye ndiye amemuoa ama ni mimi nimemuoa.
Na wewe unaambiaje, unashindwaje kama ati umemuoa ama hujamuoa na wewe mwenyewe hata hujalipa mahari, hujaenda hata kwao, umeenda kwao ukajitambulisha?
Nilienda kwao, nilienda kwao.
Kwa hivyo mamake anakutambua kama mume wake rasmi.
Washatembea hadi nyumbani kwetu, tumeshaongea.
Na mahari mbona hujalipa ndugu yangu? Mbona hujalipa mahari?
Mimi bado sijalipa, lakini naplania kufanya hivyo. Sasa vile ameanza kunifanyia hivyo, atanipea morali kweli?
Uende kawa labda hapo ndio, uende kawa labda hapo ndio kuna shida, kwa sababu huwezi kaa na msichana wenyewe umeshazaa na yeye watoto wawili na bado unajikokota kokota hapo Nyamira.
Lakini ni vile tu unajua mwanaume tu ni kujaribu kidogo kidogo, ile yenye itawezekana ni hiyo.
Haya, shikilia hapo kidogo basi, tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali kijana, eh? Haya, wacha tumtafute
Please enter your password, followed by the pound.
Bi Faith, anaitwa Faith, eh? Lakini hii namba nao ni ya mamake, kwa hivyo tutapigia mama kwanza ili tumuulize kama Faith yuko karibu.
Thank you.
Eh.
Hello, habari gani?
Mzuri.
Mtoto analia hapo kando mami.
Eh, habari yako?
Mimi niko salama sana. Mimi naitwa Gidi.
Eh?
Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Nilikuwa nauliza kama Faith yuko hapo karibu.
Eh?
Faith yuko hapo karibu.
Faith. Ni mtoto yangu eh.
Ni mtoto wako yuko karibu.
Eh, unataka yeye?
Nilikuwa nataka kuongea na yeye kidogo.
Eh.
Kwa sababu kuna kijana ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Eh.
Anatuambia alikosana na yeye, sasa alikuwa anataka kujua kama wanaweza ongea arudi ama itakuwa namna gani. Hello?
Eh.
Sasa tunajua tunataka kujua Faith anaweza rudi kwa boma yake ama namna gani? Hello?
Eh.
Mama Faith, unanipata kweli?
Eh.
Unanipata eh?
Eh.
Kwa hivyo Faith anaweza rudi?
Hawezi.
Oh, hawezi rudi eh?
Mm.
Na shida kuu ilitokea wapi? Hello?
Sasa
Ha?
mbona akaweka hiyo maneno kwa nini kwa mtandao?
Kwa sababu alikuwa anasema amejaribu kuwapigia na mjaweza kupatana kuelewana. Sasa alikuwa anataka sisi tumsaidie kama tunaweza kukufikia ndio muweze kuongea.
Eh.
Unanipata Mama Faith?
Eh.
Sasa sijui itakuwaje. Tumwambie nini? Tumwambie haiwezekani msichana kurudi. Hello?
Yaani mimi siwezi ongea kitu.
Okay.
Na Faith tunaweza zungumza na yeye.
Tunaweza ongea na Faith hata kama dakika moja tu.
Mimi siwezi ongea kitu juu mimi nimeokoka.
Oh, wewe umeokoka.
Mimi nimeokoka. Na vile nimeokoka sitaki mtoto yangu asumbuliwe. Wacha nikae na yeye hata ingawa iko namna gani.
Ah, okay. Kwa hivyo huyu kijana alikuwa anamsumbua sana eh?
Alikuwa anamsumbua zaidi.
Kwa
Hata boda yenye walikuwa wanategemea eti inaenda kwa njia inaleta chakula, alitoa vitu mpya na ilikuwa ya roni, akaweka vitu ya zamani, boda itembee inakwama kwa nyumba. Sasa huyo ni mtu, Ni mwizi.
Oh. Ile hiyo boda ambayo alikuwa anategemea hata kuleta chakula, alienda akabadilisha karibu haribu, akauza, aliuza part, ni kama aliuza part, eh?
Alitoa vitu mpya akauza na alileta ya loan.
Na ilikuwa ya loan.
Akauza vitu mpya akaweka vitu ya zamani yenye itendei.
Oh. Sasa pesa ikarudi chini kwa hii familia.
Sasa inakaa kwa nyumba.
Oh. Kwa sababu unajua tumemuuliza kama uliwahi kukosea huyu mwanadada, lakini akakana. Tulimuuliza kama aliwahi kukosea Faith, lakini akakana. Kumbe kulikuwa na hiyo shida, eh?
Iko shida kuwa sasa huyo wacha afanye vituko yake.
Mm.
Ameusausa ploti, ameusausa yenye kamebaki kadogo, amekondisha. Sasa hiyo ni maisha gani hiyo?
Oh, shamba pia ameuza, alafu akabakisha kidogo, eh?
Ameusausa, amemaliza, wanauza na baba yake wazazi wake. Sasa hiyo inamaanisha nini?
Alafu hiyo kidogo imebaki pia amekodisha.
Eh.
Mm. Okay.
Watoto wakunywe uji asubuhi, wakunywe uji mchana.
Mm.
Ah. Sasa hiyo ni nini? Maisha gani hiyo jamani?
Mm.
Mm.
Kwa hivyo Faith alichoka na hayo mambo yote, eh?
Wacha atafute mwanamke mwenye atavumilia hiyo maneno.
Mm.
Ongea na Faith.
Haya, leta niongee na Faith.
Hello.
Hey, Faith, Faith sasa.
Hello. Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh?
Na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Mokaya ndiye ameleta kesi hapa Radio Jambo akisema mlikuwa mmekosana
Eh.
na anaitwa Steve Mokaya.
Nani ameleta? Eh.
So alikuwa anataka sijui ya kuombe msamaha kama mnaweza rudiana,
Mm.
lakini mama amesema kuna mambo mengi ambayo imekuwa ikitokea ambayo ilifanya mkakosana, eh?
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni mambo gani tena? Kwa sababu mama ametaja tu mambo ya kuuzauza shamba, kuuzauza vitu na hiyo mambo ya bodaboda ambayo ilikuwa inawasaidia pia, alitoa parts akauza. Ni mambo gani tena?
Ni hiyo tu vile amekuambia,
Mm.
lakini mi nilimwambia akuje tufanye kazi tutoke huko nyumbani, juu huko nyumbani ni njaa,
Mm.
na akakataa.
Ah, mlikuwa mtaka muende wapi?
At least tutoke huko nyumbani tutafute kibarua tufanye.
Oh, mtafute kibarua pamoja mfanye.
Sasa yeye anakataa, anakaa tu huko nyumbani anacheza tu pool.
Oh. Kazi yake ni kucheza tu pool huko nyumbani.
Aki na pool yesi saidia watoto. Mi by the way, mimi sikumkataa.
Mm.
Okay, mi nampenda lakini ni ile tu
Mm.
nikimwambia kitu hataki kusikia. Hizo njaa ndio ilikuwa shida, njaa.
Njaa ndio ilikuwa shida. Amewacha na njaa na una watoto wawili.
Anaacha watoto njaa.
Mm.
Sasa mi nikatoka nyumbani at least nikakuja hapa nifanye fanye kibarua, yani kuna mama.
Mm.
Sasa hata leo nilikuwa nataka nimpigie simu nimuulizie kama anaweza kuja hapa hivi penye niko tutafute maybe nyumba tuishi
Mm. Mm.
tufanye fanye kibarua.
Mhm. Hebu ngoja kidogo. Yuko hapa kwa Mokaya.
Hello.
Unasikia hayo mambo yote ambayo inazungumziwa hapa?
Mimi nasikia tu vile unaongea, lakini kuna mambo ya mamaka anaongea si ya ukweli.
Wachana na mama kwanza. Hebu tuongee na Faith. Faith naye anasema bado anakupenda. Shida yako we ni kichwa ngumu, unacheza tu pool. Eh? Pool ndio unacheza. Ushughuliki mambo ya watoto na mke wako anajaribu kukunyorosha, mwende mtafute kibarua, msaidie watoto au mkule. Mke wako alitoka kwa sababu ya njaa. Umesikia bwana Mokaya?
Sasa Gidi, wacha tu nikuulishie kitu moja.
Ongea na mke wako, nataka ongea na mke wako tafadhali. Yuko hapa kwa line.
Okay, Faith, wacha tu nikuulishie kitu moja.
Sitaki urudie kesi, mimi nataka way forward.
Eh?
Way forward.
Eh?
Ongelesha mke wako way forward. Usianze kesi ingine tena bwana Mokaya. Tafadhali.
Sasa mbona unaniambia tunaenda tu ni kufanya biashara huku, baada tukuje nyumbani hapo tufanye biashara. Sasa utasanipeleka nyumbani kwenu yani nifanye kazi huku?
Sasa hapa ni kwetu adili. Ona aki ntomenya nweni ikonge mbobe.
Hapo hapana, mimi siwezi kuja huku.
Aki no chibitina bire kagabu nchira ki gabu ebitina bire kagabu ngo kwaruroche unde yogo kwanira.
Aya bono ni tutai titi kaya bono. Njoma titi binyago ndishira mono. Wacha tu tiga na bona.
Eh?
Hebu ongeni Kiswahili ili tuweze kuwasikiza jamani. Tunataka kuwasikiza pia.
Sasa tunajua wacha tu kunifanya kama mtoto.
By the nje timbwati shida na eh?
Wacha kunifanya kama mtoto. Kama uko serious na mimi tuishi pamoja, wacha ukuje nyumbani tuongee, kama ni biashara nipokee biashara. Mambo mengi ya kusema eti oh, excuses nyingi tunataka kufanya hivi na hivi eti biashara. Mbona ende nyumbani kwenu kufanya biashara huko? Yele tu tushirikiane hapa nyumbani tufanye biashara, tuishi pamoja.
Eh?
Ni mambo na kusema eti tuende kufanya biashara nyumbani, mimi hiyo sitaweza.
Sawa, bono rinde ndanyore gasi factory mbobe junabori eh?
Na hiyo mambo ya kutegemea mambo ya mama yako wachana nayo kabisa. Eti kila kitu nasikia mama yako vile anakuambia.
Ya ndabona
Mamako ndiye alikuoa ama mimi ni wacha tu nikuulize Faith, mamako ndiye alikuoa ama ni mimi nilikuoa?
egasi nanyorire factory. Ona buna nagotebeti rende ninkore egasi ewiki engima efactory ginkonyora. Nacha chi weekend mbobe.
Haya, na hao watoto nani atawalisha vile uko hapo? Ni mama yako ama ni wewe? Na wakigonjeka wewe ndio utagharamia pili ama ni mimi utaanza kunisumbua kunipigia simu eti oh, mara watoto wamegonjeka wamefanya nini?
Manya inche timbwati shida na eshida ni enchara.
Kaa serious, kaa serious. Wacha tu kusema tu mambo na njaa. Kwani ulikuwa unalala njaa?
Bono gaki oye tonywere ngori kemambia, tonywere ngori lunch.
Si kila siku mimi nilikuwa nashughulikia. Sasa wewe ongea Kiswahili ndio wasikie. Wacha tu kuyepa yepa na mambo na Kisii. Kwani wanasikia Kisii vile wanaongea hivi?
Ebi mama nabatebia.
Ongea Kiswahili, najua hapo uko sijui ni wapi hapo. Ongea Kiswahili ndio wasikie. Unasema nini?
Sasa na pikipiki, okay, na pikipiki nikakwambia at least tafuta mtu umpe aendeshe, wewe utafute kibarua. Kama pikipiki ilikushinda kuendesha, utafute mtu aendeshe, utafute kibarua ufanye. Si ulifika ukaribu, umeirusha tu hapo.
Faith, uko si okay.
Haya, unajua mnabishania mambo ambayo tayari tumezungumzia.
Hmm?
Mimi nataka way forward. Wacha niulize. Steve Mokaya, mke wako anapendekeza kwamba uondoke hapo mahali huko uende mkatafute kibarua. Itakuwa sawa ama si sawa?
Hapo si sawa, hapo si sawa. Ananiambia niende kwa sasa nawezaje kwenda kwa nyumbani kufanya biashara?
Okay. Anga mahali kwingine basi, si hapa, tuende basi mahali kwingine, lakini tusikae huko nyumbani.
Okay. Anasema
Ah, hizo ni plani zingine siwezi.
Huko nyumbani kuna fitina. Eh?
Hapo nyumbani siwezi.
Eh?
okay.
Hapo siwezi penye unaniambia.
Okay, Mokaya,
Oh.
Si hapa.
na kama ni kwingine labda, kwa sababu kila nataka muweze kufanya kibarua mpate mapato.
Kwingine. Eh.
Ni hivyo.
Eh, tomenyando nsi hata mama anasema hivyo kwanangu nere.
Na Faith.
Eh, mama anasema
Faith, unajua wacha kuingiza mama kwa hii mambo. Mama utamwambia baadaye. Nyinyi ndio wawili lazima muelewane. Mkishaelewana ndio ambie.
tuelewani na yeye basi.
Kwa hivyo niwapatie nafasi muongee baada hapa. Yaani mpigeni simu muongee. Hiyo itakuwa sawa. Kwa sababu
Na yeye anasema aje?
Ana simu anatumia najua Gidi.
yeah.
Ana simu kabisa, simu yake ilipotea, anatumia simu ya mamake na nikipiga mamake simu hawezi chukua.
Simu nero, simu siko.
Sasa Mokaya hata kama ana simu, wewe saa hii ungekuwa ushatafuta kibarua ukapata pesa ukanunulia mke wako simu. Mbona unalalamika mke wako hana simu na wewe mwenyewe umekataa kwenda kutafuta kibarua ili upate pesa mke wako akuwe na simu?
Okay, sasa simu si shida. Shida ni ile nampigia simu hataki kuchukua, mamake hata hawezi chukua kabisa.
Lakini si ndio hii nimewapigia akachukua.
Simu kwa ngaki, simu yangu iko on. Kuna simu niko nao na iko on.
Oh.
Mbona wewe hujai nipigia nipate namba yako, ile ingine ulitupa?
Iko haki Steve, acha kudanganya iko.
We time.
Tangu uende mbona hujai nipigia simu ni?